Joseph kutoka Manzese. Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Pia namshukuru baba yangu wa kiroho Nabii Mahela kwa kuniombea kwa jinsi nilivyokuwa toka mwezi wa 12 mpaka kufikia hivi leo natembea, niko vizuri. Yaani namshukuru sana Mungu. Pia anatoa ushuhuda kuhusu chumvi. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba ndani ya miaka 15. Yaani niliolewa na mume wangu wa kwanza tunagombana kila siku, lakini nikaja kugundua kwamba ni jini mahaba mpaka yule mwanamume kaniacha. Hivyo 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 jini mahaba linanisumbua, lakini nilipokuja hapa baba akasema mlete vyungu. Nikasema Mungu, naomba huyu jini mahaba anayenisumbua hataki kutoka ndani ya mwili wangu. Naomba nikifika kwa Nabii Mahela na chungu changu tutakapokivunja na huyu jini mahaba aondoke.
Piga makofi, haleluya.
Toka tulipovunja vile vyungu ile jini mahaba sijamuona, yaani wala hata hakuna kitu chochote ambacho nimekiona.
Aha. Piga makofi, haleluya.
Pia anatoa ushuhuda kuhusu chumvi. Mimi nilikuwa naishi nyumba moja, mwenye nyumba akawa ananichukia baada ya kuja mahali hapa. Nikafanya chini juu, nikasema nitakaa, lakini nikasema ngoja nisilazimisha, anaweza akaniua, nikawa nimehama. Na hiyo nyumba niliyohamia nikalipa kodi ya miezi 3. Nilipolipa kodi ya miezi 3 imeisha juzi. Yule mwenye nyumba akaniambia hataki hela yangu nihame tena. Nikajiuliza ni kwa nini? Yaani nilikuwa najiuliza sana. Nikaja hapa nikachukua chumvi. Nikachukua ile chumvi yaani hapa ameshaniambia tarehe 28 ya juzi nihame, niondoke. Yaani kabla ya tarehe 28 hadi tarehe 27. Nikachukua ile chumvi, nikamimina ndani ya kile chumba changu, nikaoga, nikanywa, nikashangaa. Yaani kama vile Roho Mtakatifu ananiambia mwenye nyumba anakuita sasa hivi. Na kweli nikasikia mlango wangu unagonga, nikaona, nikafungua, nilipofungua nikakuta ni mtoto wake. Akaniambia baba anakuita. Nikaenda mpaka pale. Mimi nikajua labda ananiambia kesho naondoka. Akaniuliza hivi, una mpango gani? Nikamuuliza kuhusu wewe, uliniambia niondoke. Akaniambia mimi siwezi kukufukuza wala siwezi kukwambia uondoke. Mimi naomba tu kesho niletee hela yangu.
Haya. Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya. Aha.
Nikamwambia sawa, haina shida. Tena nikafurahi pale pale, nikasema yaani kwa kiroho nikasema kweli huyu ndo Mungu wa baba yetu Nabii Mahela.
Piga makofi kwa Yesu. Aha.
Yaani chumvi tu kuikoroga na kuimwagia katika hiki chumba na kuinywa na kujipaka. Yaani sekunde tu Mungu katenda muujiza, yaani nikacheka sana.
Piga makofi, haleluya. Aha.
Nikachukua ile stika ile nikamwangalia.
Uliangalia?
Nikamwangalia ile stika nikasema baba, kweli wewe ni nabii wa kweli.
Piga makofi, piga makofi, shout haleluya.
Basi nimefika tarehe 28 nilikuwa na shilingi 90,000. Nilikuwa nataka nilipe 100,500 miezi mitatu, nikalipa shilingi 35,000. Nikamwambia baba hela ndio hii. Kwanza huyo huyo mwenyewe asubuhi akatuma mtoto akaniombea tena. Nikachukua ile 90 yangu, nikachukua ile stika ambayo ina picha ya Nabii Mahela, nikagandamiza kwenye zile hela. Nikasema sasa nitakaa kwa sababu ni shilingi 15,000. Nikaenda mpaka pale akasema he, vipi? Nikamwambia baba, hii hela hapa na shilingi 90,000. Akasema hela ikataliwi, naomba hiyo hela.